Ndugu mpenzi mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, yeye aishiye milele. Nakaribisha tena katika chaneli yetu ya Utume TV, kipindi cha Amka na Bwana. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Ni asubuhi njema, tunawakaribisha na tunakualika katika somo hili la leo. Ukawe pamoja na sisi na uambatane na sisi tangu mwanzo hata mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika somo letu la leo lenye kichwa kinachosema zawadi ya kimbingu. Tusome fungu kuu. Fungu kuu linasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Somo hili limejengeka katika fungu kuu Yohana 3 mstari wa 19. Fungu kuu linaelezea kwamba kwa maana nuru imeshushwa ulimwenguni na wa ulimwengu hawajataka kuipokea hiyo nuru. Tusome katika aya ya kwanza. Aya ya kwanza inasema, katika kuwatuma wale 70, Yesu aliwasihi kama alivyowasihi wale 12, wasiwalazimishe kuwepo pale ambapo hawakukaribishwa, na mji wowote mtakaoingia wao ambao hawatawakaribisha, tokeni humo, nanyi mkipita katikati ya njia zake, hata mavumbi ya mji yatakaogandamana na miguu yenu, kung'uteni juu yenu. Tunatazama Yesu Kristo ni ndiyo zawadi ya pekee kutoka mbinguni, kama somo linavyosema, zawadi ya kimbingu. Zawadi hiyo ya kimbingu tulishushiwa hapa ulimwenguni, Yesu Kristo akiwa kama zawadi kwetu, ndiye mponya wetu na ndiye mkombozi wetu. Japo zawadi hii tumepewa, lakini zawadi hii tumeikataa. Mimi na wewe tumeikataa zawadi hii ya ukweli kutoka mbinguni. Basi hivi leo sisi nasi watoto wa Mungu hatupaswi kukataa zawadi ya ukweli, ukweli ule utokao mbinguni. Inatupasa kabisa sisi nasi kuambatana na ukweli huo kutoka mbinguni, ukweli huo ikiwa ni kumpokea Yesu Kristo kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwandishi anasema, kwenye hiyo miji yenu shughuli nyingi karibu na bahari ya Galilaya, baraka kuu kabisa ya mbinguni ilikuwa imetolewa bila malipo. Siku baada ya siku, siku baada ya siku, mkuu wa uzima alikuwa ameingia kutoka kati yao. Kuuona ulikuwa umezungukwa na umati wa watu waliosongamana karibu na Mwokozi, lakini walikuwa wamekataa zawadi ya mbinguni. Tazama Mwokozi katika habari za kuwaponya watu na katika habari ya kumfilia mwanadamu, alikuwa akipita katika miji ya Galilaya. Tazama wanadamu walishangazwa sana na walishangaa kuwa itawezekanaje mfalme wa mbinguni kutoka mbinguni na kuja kutuokoa sisi. Waliona kana kwamba ni uongo, lakini hakika ile ilikuwa ni zawadi kutoka mbinguni. Na tazama Mafarisayo, hawa watu wa Galilaya na watu wa miji ya Israeli walipokea mafundisho mbalimbali kutoka kwa Mafarisayo na makuhani. Haya mafundisho kutoka kwa makuhani na Mafarisayo yalikuwa ni mafundisho ya ubinafsi na yalikuwa sio mafundisho ya juu ya ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo alipoteremka alikuja kuyafagia yale mafundisho ambayo yalikuwa sio mafundisho sahihi. Zawadi ya kimbingu ilipambana ili kuikomboa nafsi yangu na nafsi yako. Basi katika siku ya leo, asubuhi njema ya leo, napenda kukualika kabisa ndugu mpenzi mtazamaji, tuikubali zawadi ya kimbingu na tukubali kuwa yenyewe ndiyo wokovu wetu. Zawadi ya kimbingu ilikuwa ni udhihirisho kwetu sisi wanadamu. Hakika tukikataa zawadi ya kimbingu, nafsi yangu na nafsi yako itapotea. Tufunge macho tuombe, na tukiwa na tafakari fupi asubuhi ya leo kuwa zawadi ya kimbingu ni kwa ajili yetu sisi wanadamu, yatupasa tuipokee. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, asante kwa kuwa wewe ulimtuma mwanao aliye Mungu kabisa kuwa zawadi kwetu, na ulimtoa kamili kuwa upande wako na kuwa upande wetu. Mwenyezi Mungu Baba, watazamaji hao asubuhi wabariki katika shughuli zao mbalimbali.
Waenende katika amani, katika jina la Yesu Kristo, amen.